Juhudi za kuwaliwaza jamaa na marafiki wa watu 12 waliopoteza maisha yao katika ajali ya hiyo jana saa 4 usiku. Abdurrahman Hussein akikumbuka ni jana tu alipompeleka binamu wake katika kituo cha basi arejee shuleni. Binti huyo wa miaka 16 alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya wasichana ya Busia.
And she told us we should be back after 2 months. As she said goodbye and wish you all the best. That's our last statement, and she was excited to go back to school.
Ilikuwa ni pigo mara tatu kwa familia ya Dennis Mudeche. Amepoteza dadake na wanawe wawili waliokuwa wameabiri gari hilo. Naye mamake yuko katika hali mahututi katika hospitali ya Kijabe.
So unfortunately usiku tulipigiwa simu tukaambiwa kulikuwa na accident, so kuja tukapata bodies zao zilikuwa zishaletwa hapa.
Hospitalini Kijabe, Maxwell Sidindo ni mwingi wa matumaini kwamba nduguye aliye katika hali mahututi atafungua macho amsemeshe.
We were on chats on WhatsApp for up to around 10, 10:15. Then he went off because the last text I sent he didn't see.
Nduguye ni miongoni mwa majeruhi 9 akiwemo dereva wa gari hili la uchukuzi wa umma waliosafirishwa hadi katika hospitali hii wakiwa hali mahututi.
Kila kunapotokea ajali barabarani, wachunguzi huangalia mambo matatu: hali ya barabara, hali ya gari na hali ya dereva.
Kidole cha lawama kimeelekezewa dereva wa lori hili aliyekuwa anasafirisha mahindi mabichi kuelekea Nairobi. Inadaiwa kuwa alijaribu kupita gari lililokuwa mbele yake kabla ya kugongana ana kwa ana na gari hili la usafiri wa umma. Dereva huyo alitiwa nguvuni baada ya hali yake ya afya kuthibitishwa kuwa shwari na daktari. Anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Limuru, kaunti ya Kiambu hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.